Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, leo tena ni furaha na bashasha kuwa naye ustadha wetu, kipenzi chetu, dada yetu ambaye amekuwa akituelimisha zaidi kuhusiana na masuala mengi yanayohusiana na wanawake, haswa upande wa dini. Na mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutaenda kuangazia swala zima la upande wa eda. Naamini katika vipindi vilivyopita tumeweza kuangazia masuala mengi na mengi. Ustadha amegusia masuala mengi, akaongelea masuala mengi kuhusiana na eda, na siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutamalizia kuhusiana na swala la eda, na katika mada yetu ya leo insha Allah tutaangazia yaliyokuwa haramu mwanamke kufanya katika eda ya kufiwa, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu ustadha.
Asante sana na nashukuru kwa makaribisho.
Naam. Katika mada yetu ya leo, naamini katika vipindi vilivyopita tuliongelea kuhusiana na eda na talaka pia.
Naam.
Na katika mada yetu ya leo insha Allah tunataka kufahamu ni mambo yapi ambayo ni haramu ama yaliyokuwa haramu mwanamke kufanya akiwa katika eda ya kufiwa.
Naam. Akiwa katika eda. Naam.
Naam.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Bila kupoteza muda, tukiangalia katika mada zetu ambazo tumeshazitoa tulizokuwa zimetangulia kuhusiana na mambo ya talaka.
Ndiyo. Naam.
Wajua hapa ndo kunakuwa kuna mshike mshike sana.
Sana.
Mambo kama tukiangalia katika eda ya kufiwa hapa, tukiangalia katika eda ya kufiwa pia tunakuta tuna mshike mshike sana. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunatakiwa tuwe makini sana kwa jambo kama hili kuhusiana na mambo ya eda, kwa sababu bila ya kuwa makini utakuja kukuta tunafanya kinyume na hukumu za sheria za dini.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu sisi kama wanawake hukumu zetu sisi tunatakiwa tuzijue na tuziweze kufuatilia, na tusiseme kwamba mtu labda ameshaenda, kinachofuata sasa hivi mimi nitakaa tu kwa sababu niko na familia, kwa hiyo nitatakikana mimi kukaa na kuanza kuangalia familia yangu vile inavyotakikana kufanya. Mimi ndo nimeshakuwa ndo mama, nimeshakuwa ndo baba. Maana watu wanakuambia mwanamke anapokuwa amefiwa na mume anakuwa anavaa viatu viwili, yani cha mume na cha kwake yeye mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo. Na chake mwenyewe. Ndiyo.
Sasa unakuta saa nyingine mtu anaona kwamba hawezi ile kukaa yani ndani, lazima atoke afanye.
Naam.
Huku mna sheria za dini hazijamkataza mwanamke kutoka. Atatoka mwanamke, lakini anatakiwa awe makini katika kule kutoka kwake. Hajaambiwa kwamba asifanye kazi mwanamke huyu, hajaambiwa kwamba eti labda ikiwa kuna tatizo lolote ambalo anatakiwa atoke nje kwa ajili ya kwenda kulisolve, kusolve ile tatizo kwamba eti asitoke.
Ndiyo.
Hapana, hukumu haijamkaza hivyo wala haijamgandamiza mwanamke huyu kwamba eti midamu amefiwa na mume basi akae ndani na asifanye chochote.
Naam.
Kinachotakikana mwanamke ni kuzingatia mazingatio tu, kwa sababu tunatakiwa tujue hili jambo la kukaa eda si eti watu wamekaa wakalifikiria tu mtu labda akae tu ile kwa ajili ya kutaka kuonea mwanamke.
Ndiyo.
Hapana, isipokuwa hii ni katika hukumu na sheria za dini. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshalipitisha kwamba mwanamke akifiwa na mume basi ni lazima akae eda. Kwa hiyo tukisema kwamba eti tunakataa kwa kuwa tunaona kwamba labda tunagandamizwa ama ni nini, hii tutakuwa tumekwenda kinyume na hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na sheria. Ataala.
Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba hii ni lazima, Mwenyezi Mungu ameshalipitisha na limepita hivyo. Cha kuzingatia ni jambo ambalo anatakikana mwanamke ni asiweze kulifanya akiwa katika eda ni ile kwamba kuchumbiwa, yani aone kwamba mume ameshakufa sasa, labda kuna mtu anataka kunichumbia, alafu akakubali ule uchumba, yani kuchumbiwa kwa ajili ya kuolewa. Mwanamke huyu hatakikani kuchumbiwa wala kuolewa akiwa ndani ya eda.
Ya eda.
Unaona, labda hapa kidogo nizungumzie kwa upande wa wanaume, kwa sababu mwanamke ikiwa amekubali yuko ndani ya ile eda, tuseme kwamba amekubali, kwa sababu huku mna sheria za dini imemfunga afanye ama akae eda. Kwa hiyo tukirudi tukibadilisha kidogo, hawa wanaume hawa nao pia wanatakikana walijue ama walitambue hili. Ukijua kwamba huyu mwanamke labda yuko kwenye eda amefiwa na mume wake, yani tusiseme kwamba ile kwamba kufa kufaana, Ameshakufa, acha mimi nikimbie haraka haraka niende nikamchumbie.
Ndiyo.
Nikisema ninakaa, labda mwanamke huyu anaweza kaja katokea mume mwingine na akamoa nikamkosa.
Naam.
Tusifanye kitu kama hicho. Kwa sababu na nimetanguliza hivi kwa wanaume kwa sababu gani? Sidhani kwamba mwanamke huyu atakapokuwa pale amefiwa na mume wake, haraka haraka yani apate zile fikra na mawazo kwamba mimi sasa hivi kwa sababu mume wangu ameshafariki, ili niweze kuilea hii familia yangu, basi natakikana mimi niolewe. Kwa hiyo awe na fikra kwamba nataka niolewe.
Ndiyo. Ndio.
Sioni kama mwanamke atakuwa yuko na hizo fikra kwa ule muda sasa hivi, kwa sababu pale sasa hivi anakuwa yuko na mawazo mengi sana. Kwa nini?
Ndio, maana anafikiria kwamba mimi wanangu itakuwa vipi, ama jamii itabeba wanangu vipi?
Anafikiri Vipi, unaona?
Kwa sababu anakuambia baba akiondoka, ama kama wanasema kwamba ni kichwa cha nyumbani. Kama kichwa cha nyumbani kikiondoka, mambo mengi huwa yanakuwa kama hayaeleweki.
Yanakwenda segemnege.
Kwa sababu utakuta kuna mwanamke labda ambaye hana kazi.
Kabisa.
Kuna mwanamke alikuwa anategemea mume wake ndio yamlisha, vitu vyote ni mume ndo anatoa.
Kabisa.
Sasa inabakia anakuwa ni mtu mwenye haelewi kinachofuata ni kipi.
Kabisa. Haelewi Kabisa, ndio hilo jambo nalolisema. Ndio mimi nasema ni kwa upande mwingine, kwanza tutoke kwa wanaume. Usije ukaona mwenzako amefariki ukaona ile kufa kufaana, ukawahi haraka haraka kabla yule mwanamke amalize eda yake na ukasema naenda kumchumbia. Usisababishe mwanamke yule ukamtia fikra zingine ambazo hakuwa labda akizifikiria kama hizo, kwa sababu saa ile pale yeye huwa ana mambo mengi yanayofikiria kuhusu labda watoto wake atawaleaje.
Ndio.
Watoto wanasoma, wanahitaji mahitaji chungu nzima ambayo ni ya muhimu, yeye kama mzazi ayafanye. Ilikuwa anafanya baba yao, lakini baba yao amefariki. Sasa jukumu lile ni lake yeye. Na unakuta mwanamke huyu saa ingine unakuta huyu mwanamke ilikuwa anategemea kile kitu kwa ulivyotangulia kusema kwa mume wake.
Ndio.
Sasa anafikiria hapa nikitoka nitaanzaje? Na je, familia watanisaidiaje kuhusiana na jambo hili? Kwa hiyo anakuwa pale kuna fikra nyingi za kuangalia pale mbele ni nini kitatokea ama nitafanya nini ili kuweza kuendelea kuwalea hawa watoto wangu.
Naam.
Kwa hiyo wanaume tunaombeni tafadhali, ikitokea kama hivi, kwanza nyinyi kuwe na subra na mkae pembeni. Mwanamke huyu amalize kwanza eda yake. Atakapomaliza eda yake, kisha basi kama unataka kuja kwa utaratibu kwa ajili ya kutaka kuja kumchumbia, labda kama ulikuwa umeona kwamba huruma maskini ana familia atawaleaje, acha nimuoe ili iwe ni rahisi katika kumsaidia wale watoto.
Ndio.
Basi tufanye subra, akimaliza mtaenda. Kwa hiyo pale unaweza ukamchumbia na utamuoa. Usije ukasema kwamba wewe unafanya haraka haraka, wewe pia utakuwa umekwenda kinyume na hukumu na sheria za dini. Ikiwa wewe ni mwanaume ambaye umeona ufanye haraka haraka.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ambacho unatakiwa kuzingatia hicho ni cha kwanza, kwamba mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa haruhusiwi kuchumbiwa wala kuolewa pale ndani ya ile eda mpaka akimaliza ile eda yake, mwanaume ndiye aweze kumchumbia na aweze kuolewa na huyo mwanaume.
Na mume.
Na tukiangalia jambo lingine ambalo ni haramu kufanya ni mwanamke akiwa katika eda, yani ile kujipamba. Sawa, tuseme mwanamke huyu alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi.
Ndio.
Eda haijamfunga kwamba eti asikae eda ama asifanye kazi eti kwa sababu yuko kwenye eda. Haijamfunga hivyo. Mwanamke huyu bado ataendelea kutoka na kwenda kufanya kazi zake.
Ndio.
Lakini cha muhimu anachotakiwa kuzingatia ni kujipamba. Midamu yuko katika eda, azingatie ile masharti hata kama anatoka nje. Asijipambe, yani akitoka sije akaanza kujipaka sijui malipustiki, sijui akajiremba, akavaa nguo smart smart nzuri. Hatujaambia pia uvae matambara. Yaani hicho pia kinatakiwa kizingatiwe. Usijipambe na wala si kwamba tu uvae matambara, hapana. Kuna hizi nguo ambazo tunaita mabuibui, hizi nguo nyeusi hizi.
Ndio.
Unaona kwanza nguo nyeusi ukivaa hiyo
Si rahisi sana.
Hiyo kwanza ni nguo ya kawaida.
Sana, yani mtu akuwe na ile kwamba atakuangalia sana. Kwa sababu wengi wanachukulia mavazi meusi sana sana ni mavazi, ukiangalia watu wengi hupenda kuvaa misibani. Ama sehemu gani?
Misibani.
Naam.
Yaani mavazi ambayo unakuta labda hayavutii sana.
Ndio.
Lakini kuna ile mavazi utavaa mtu yani ukitokea hivi hata kama hujajiremba hiyo lipstiki, lakini Kabisa.
yale mavazi yanavutia. Ndio.
Unaonekana kabisa kwamba wewe umependeza hata kama hujajipaka chochote.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza kuzingatia ni mavazi. Usivae mavazi ambayo unajua kwamba basi hii nitakuwa nimeshine. Hii itasababisha yule mwanamume kule nje basi aweze kutoka, kwa sababu atajuaje kama uko kwenye eda? Maanake anajua mtu ambaye yuko kwenye eda ni mtu ambaye hajipambi wala havai nguo ya kushaini kama hii. Umevaa nguo ya kushaini pale ndio utajiletea mwenye shida.
Ndio.
Kwa hiyo cha muhimu, vaa nguo yako tu, hujaambiwa uvae matambara. Vaa buibui lako kama ni jeusi na mtandio wako ambao ni mweusi. Ukivaa kama hivyo basi utakuwa yani
Nadhani saa zingine mitihani hutokea, labda mwanamke amepata kazi ambayo inamgharimu yeye mpaka awe amevaa makeup, Ama tena uangalie labda amejipamba. Yaani kuna vazi ambalo labda wanakwambia, tuseme kama mtu anaenda kwa hizi mabiashara nini na nini. Kuna wale labda mtu wewe ni sekretari na labda uko na ile presentable look. Sasa unakuta hapo ndo changamoto wengi wanawake nadhani wanapitia. Mtu utakuta mapambo ni kitu ambacho labda mambo hii ni lazima kuvaa katika mtu kama yule atafanya nini?
Mtu huyu kinachotakikana aangalie hukumu na sheria yake ya dini inasemaje. Hata kama ile ofisi labda inamwambia kwamba anatakikana ajirembe, na yeye pia arudi nyuma kwamba mimi hapa sheria na hukumu za dini zinanifunga nini kama mimi, kwa sababu kule kuvaa yale mavazi yale si kwamba eti kutamfanya kwamba eti aonekane kwamba eti hawezi kukaa pale reception na kuweza kupokea wageni. Hapana. Kazi yake ile ataifanya kama kawaida, kwa sababu hautamwambia kwamba ajipake malipostiki. Kwanza jambo lile kwanza tuzingatie kwamba halina muda mrefu. Ni kuwa na subra. Yaani pale ofisini ni yeye mwenyewe atawaelezea kwa mimi sasa hivi niko katika eda na katika hukumu na sheria zangu za dini haziniruhusu kufanya kitu fulani. Pale ofisini pia nao watakuelewa, kwa sababu pesa ni binadamu na sheria ya dini lazima mtu azingatie. Wewe mwenyewe unatakikana yani uwe na zile sheria zako umezifunga haswa, na sidhani kama pale ofisini watakukatalia, kwa sababu si kama wewe utakaa hizo siku zote, ni ule muda tu wa hiyo miezi 4 na siku 10 zikiisha, basi utarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo yule mwenyewe ni kujieleza pale ofisini kulingana na hukumu na sheria zake za dini. Atakapojieleza pale, basi kazi yake sasa itaendelea kama kawaida. Naam, hilo lisijifanye kwanza, kwa sababu ile kujipaka malipustiki si kwamba ile ndo watapata labda customers wengi pale. Unaona, ule tu ni ule urembo kwamba mtu amepita pale reception akaona mtu amekaa vizuri nini. Lakini pia ukiwa umevaa hizi mavazi meusi si kwamba eti kutakufanya kwamba utishe. Usivae matambara, vaa tu nguo yako, buibui yako tu yenye stara, ujisiri tu vizuri.
yenye stara,
Basi hivyo. Lakini kujipamba usijipambe. Ama vile vile pia kujipaka manukato. Yaani ile unajua kuna ile kujipaka manukato, mwanamke unajipaka hata mtu akipita hapo
anajua mtu fulani
Ehe, ile manukato mingi ile pia haitakikani. Mwanamke katika eda asijipake hiyo manukato kabisa ya kufanya kwamba yani kila mtu akipita pale anamsikia kwamba huyu bwana akajipaka perfume.
Ndio.
Na pia vile vile kujitia rangi kama vile za midomo, unaona, kujipaka mawanja hivyo tulivyosema, tukisema kujipamba nini hilo lote.
Ndio.
Kujipaka malipostiki, kujipaka nani wanja, yani kujipaka hata kujiwekea makeup katika uso.
Yani chochote ambacho kitakuwa kinaleta matamanio kwa yule mwanamume.
Unaona, kwa sababu wanaume wenyewe tu basi ni watu ambao hata kama usipojipaka
Lazima watatafuta sababu.
Yani si kwamba eti saa ingine mwanaume si kwamba eti uso, yani kuna vile tu mwenyewe atakuwa amevutiwa na wewe hata kama hujajipamba.
Ndio maana
Kwa hiyo sasa ile kujipamba kunamvutia zaidi. Sasa hiyo ndo
wakakwambia aweza kuwa labda hujapaka mapambo yoyote, lakini macho tu yenyewe yakawa ni mapambo tosha kwake.
Tosha kabisa, yani hata hajajipaka chochote, lakini macho tu mwenyewe ukiangalia unakuta ni mapambo, yani kivutio. Ndio ile mwanamke ambaye alikuwa amevutiwa na mwanaume kupitia yani macho yake, alimwangalia mwanaume akamwambia mimi nimekupenda, yaani mwanaume akamwambia mwanamke mimi nimekupenda, umenipenda nini? Akamuuliza, akamwambia nimependa macho yako. Sasa yule mwanamke akaona kama macho imekuwa ni fitna, basi ngoja nikayatoe. Unaona, yani hapo hajajipamba chochote. Kwa hiyo utakapojipamba utakuwa ndio umeleta fitna zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tuachane na vitu kama hivyo.
Naam.
Naam. Kwa hiyo mwanamke ukiwa katika hali ya eda, mazingatio unatakiwa kuwa nayo ni hayo. Kutokuolewa ama kuchumbiwa na ile kujipamba, yani ukaonekana kwamba wewe umebadilika, yani muonekano wako umekuwa ni tofauti. Ukatoka kule nje watu wakakuona kweli leo fulani kapendeza. Hicho ni kitu ambacho hakitakikani na tunatakiwa tukizingatie. Na eda haijatufunga kwamba eti tusitoke nje kwa ajili ya kwenda kutafutia watoto. Hata na wewe mwenyewe, hata kama huna watoto, wewe mwenyewe pia unahitaji kula, kuvaa, mahitaji chungu nzima. Kwa hiyo wewe bado utatoka nje na utafanya kazi zako na uzingatie tu yale ambayo yametakikana mtu afanye.
Maana ni mitihani mikubwa ambayo huwa inatokea sana, hasa majumbani.
Kabisa.
Utakuta maskini mume kafa, mume amefariki na mke amebakia na familia. Unajua kuna siku hizi utasema ndio kumekuwa na nafuu kwamba mume anakaa kando na mke wake. Lakini ukiangalia wengine wanakaa na wazazi. Na ukiangalia yategemea pia ile uhusiano wako na familia ulikuwa vipi.
Kabisa,
haswa kama ulikuwa mwanamke ambaye labda ulikuwa unasaidia hapo nyumbani, ama mwanamke ambaye ulithamini watu, inakuwa rahisi.
Rahisi.
Sasa kuna hawa wanawake ambao labda imekuwa ngumu kwao kufadhili ama kukaa nyumbani vizuri na wakwe zao. Mwisho wa siku tuseme mume akifunga macho.
Ndio pale watu watasemaje sasa tutamuona atafanya nini?
Yaani unakuta ni kitu cha huzuni kimetokea lakini kuna watu watafurahi kabisa.
kabisa, lakini kuna mtu anafurahi katika nafsi Ehe, kwa maringo aliotupa tutaona atafika wapi. Mitihani mikubwa sana.
Kweli kabisa, hususan unakuta familia ile ya mwanamume wanasema ndugu yetu tushafariki, sasa tumuone ataishije huyu. Kwa hiyo unakuta sasa watu wanakuangalia kwa macho mawili mawili, ni kitu gani utafanya.
Mtihani. Sawa, shukran sana ustadha, na kwa kweli natumai mpenzi mtazamaji atakuwa ameelewa na amefahamu mambo ambayo ni haramu kwa mwanamke kufanya akiwa katika eda ya kufiwa.
Naam, insha Allah. Naam. Naam.
Shukran sana ustadha.
Naam.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye ustadha umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi, haswa kupitia eda ya mwanamke ambaye amefiwa na mume wake, ni vitu gani ambavyo ni haramu kwake kuweza kufanya. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Jukwaa la Wanawake. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tumeweza kufahamu mengi kupitia ustadha wetu, dada yetu na pia ndugu yetu ambaye anatuelezea zaidi na kutuelimisha zaidi kuhusiana na swala zima la wanawake, hasa upande wa eda na pia upande wa talaka. Na natumai mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza umeweza kupata mawili matatu ambayo yataweza kukufaidisha wewe kama mwanamke, maana naamini vitabu vimetushinda kusoma, basi inabidi na pia masikio tuweze kuyaweka ili kuweza kusikia mengi ambayo tunaweza kuelimishwa na maustadhati wetu ambao tupo nao. Na katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, tuenda kuangazia maswali mengi ambayo tumeweza kupata katika mitandao yetu ya kijamii haswa ya YouTube. Tumeweza kupata maswali kadha wa kadha ambayo yanahusiana na swala zima la talaka na pia swala zima la eda inshallah. Shukran sana, karibu sana ustadha.
Asante.
Naam, na tukiangalia katika swali letu la kwanza inshallah ustadha, kuna mmoja anasema ya kwamba mimi binafsi niliandikiwa talaka tatu kwa siku moja na hakukaa eda.
Naam. Naam.
Je, hukumu yake ni gani?
Naam. Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Aule.
Naam. Sijibu yani kwa kuwa labda na elimu nyingi sana, ni ile ufahamu kwa kulingana na hukumu na sheria za dini na kwa kulingana na vile ambavyo tunatakikana kufanya sisi kama Waislamu na sheria vile inavyotufunga, unaona eh?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa hiyo jambo hili katika hukumu yake ni vipi? Ni hivi.
Naam.
Katika hukumu na sheria za dini, kwanza hakuna talaka tatu kwa wakati mmoja, wala talaka mbili kwa wakati mmoja, wala zaidi, yani talaka zaidi ya moja kwa wakati mmoja.
Ndiyo, ndiyo,
Katika hukumu na sheria za dini talaka ni mara moja. Yani kwanza Mwenyezi Mungu amesema at-talaqu marratani, yani talaka ni mara hizo mbili.
mbili.
Mwenyezi Mungu kusema at-talaqu maratani haimaanishi kwamba yani unaweza ukampatia talaka mara mbili ama mara tatu kwa wakati mmoja. Hapana. Tunatakiwa tuelewe hivi. At-talaqu maratani ni unampatia mwanamke talaka ya kwanza. Yani talaka ni mara mbili, na maana hazitolewi mbili kwa wakati mmoja.
Ndiyo. Naam.
Ina maana kuna mara ya kwanza kisha kuna mara ya pili.
Na mara ya. Naam.
Ikija mara ya tatu hapa sasa kuna mambo yake, lakini sasa ngoja tumjibu kwa kulingana na vile alivyosema kwamba alipewa talaka tatu kwa mara moja.
Ndiyo.
Hiyo katika hukumu na sheria za dini tunasema kwamba ni talaka hiyo moja.
Moja.
Hakuna talaka tatu kwa wakati mmoja. Ni talaka moja. Kwa hiyo ile talaka ambayo atakuwa kapatiwa hata kama ni 10 ama ni 3, hizo inahesabika ni moja, na pale itabidi yakae eda ya talaka. Na eda ya talaka pale atakaa, tunaambiwa kwamba katika aya tunaambiwa kwamba ni thalathata quru'in, ni hedhi hizo tatu kwa mwanamke yule ambaye ameachwa bado anapata ile period, kipindi chake cha mwezi, atakaa hedhi tatu.
Tatu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba akikaa hedhi ya kwanza, akimaliza akikaa hedhi ya pili, kabla iishe hedhi ya pili ama kabla iishe hedhi nyingine inayokuja ya tatu, huyu mwanamume katika hukumu na sheria za dini akitaka kumrejea anaweza kumrejea na wakarudi tena kurudi katika mapenzi yao na ndoa yao kama ilivyokuwa mwanzo, ama zaidi ya pale mwanzo, labda wakazidisha upendo zaidi.
Ya tatu. Naam. Ndiyo. Naam.
Unaona, hiyo ndio tunahesabia kwamba ni talaka moja. Wakikaa baada ya muda labda mtafaruku ukija ukitokea, mwanaume yule akiona tena amuache yule mke wake, hiyo itahesabika ni talaka ya ngapi? Ya pili. Na ndio maana pale Mwenyezi Mungu akasema kwamba at-talaqu marratani. Kwa hiyo ina maana ya kwanza ndio hiyo imepita kinamna hiyo, ya pili ni hii sasa, akija tena akiacha kwa mara nyingine ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Tena atakaa hizo hizo thalathata quruin, na kabla ile miezi hizo hedhi tatu hazijaisha, huyu mwanamume tena akaamua kufanyeje? Kumrejea huyu mwanamke, basi atamrejea na warudi tena kuishi katika mahaba yao kama kawaida, ama zaidi tena ya hapo, kwa sababu wameshapata mafunzo mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Unaona, hizi zitakuwa ni talaka mbili. Ama nyingine ya tatu ikija ikitokea baada ya hii talaka ya mbili, mtafaruku ukija kutokea tena, wakija kiachana, hapo sasa ina maana kwamba talaka ile tena itakuwa haruhusiwi tena kurudiwa, yani na huyu mwanaume hairuhusiwi.
Ndio.
Kwa hiyo hizo talaka tatu katika hukumu na sheria za dini inahesabiwa ni moja. Hakuna talaka tatu kwa wakati mmoja, upatiwe moja, mbili, tatu pa, ama wengine hata zaidi ya tatu.
Naam.
Katika hukumu za sheria ya dini hakuna kitu kama hicho. Talaka zinakwenda moja moja.
Na mpangilio.
Ile naam, kwa mpangilio. Hiyo talaka moja yenyewe tu tunatakiwa tuwafahamishe watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu, kaka zetu, tuwafahamishe hivi. Utakapomwacha mwanamke hizo talaka zote tatu inahesabika kwamba ni moja. Na ukiona kwamba labda nimeamua kumwacha hizi talaka ndio sitaki kumrejea tena, hata hiyo talaka moja pia unaweza ukamwacha na hata usimrejee tena.
Ndio.
Yaani haina haja useme kwamba tumpatie talaka tatu kwa wakati mmoja eti kwa sababu simtaki na simtaki tena mwanamke huyu. Hapana. Hata hiyo hiyo moja mpatie na umwache akae eda yake ya talaka. Zikiisha hizo hedhi tatu, ikiwa hujamrudia basi mambo pia yamejishia hapo. Atakuwa yule mwanamke wakati ule yuko huru kwa sababu umeshamuacha na haumtaki tena.
Naam.
Hata hiyo talaka moja ukimpatia, kama hizo hedhi tatu zikiisha na hujamrejea, ile pia inahesabika kwamba ni basi imekwisha, kwa sababu kama ingekuwa unamtaka ungemrejea kabla hizo hedhi tatu ziishe.
Ndio.
Lakini midamu hukumrejea, na maana kwamba inaelekea kwamba huyo ulikuwa humtaki tena. Kwa hiyo haina haja umwache talaka tatu kwa wakati mmoja, haitakikani. Yani hukumu yake tunahesabu ni moja.
Ndio.
Mkikaa tena mkikorofishana, labda mkipeana tena, na tunaomba Mwenyezi Mungu aliepushe hilo, kwa sababu yani sasa hivi talaka zimekuwa ni nyingi sana.
Naam.
Kwa hiyo hukumu yake ni kwamba hizo talaka tatu ni talaka moja.
Ndio.
Hiyo ndio inayotakikana, na alichotakikana kukaa pale eda ya talaka. Sasa hapa ndo kuna kizungumkuti hapa.
Kizungumkuti, maana yeye hakukaa eda.
Ehe, hapa ndo kuna kizungumkuti. Kwa nini hajakaa eda?
Ndio.
Anaweza kuwa yuko na sababu zake, kwa sababu yule mwanamume tayari pale kishamwacha.
Ndio. Ndio.
Na unajua siku zote tunaoana kwa mapenzi, lakini kuachana tunaachana kwa ubaya.
Tunaachana kwa ubaya.
Sasa inategemea pale yule mwanamume labda alikuwa ametoa kauli gani.
Naam.
Haifa mwenzako anakuacha na kwambia tena nimekuacha na sikutaki na sikutaki mwanamke, na tena natoka nikirudi sitaki kuja kukukuta hapa ndani ya hii nyumba.
Kichwa chako halali yangu.
Nikikukuta kichwa chako analala yangu, utakaa?
Bana. Hauwezi kaa.
Hauwezi kukaa.
Ndio.
Ama saa nyingine labda asikwambie hayo maneno, si mmeachana, yani hakuna ule uzuri wa kuachana.
Ndio.
Huyu mwanaume anaweza akatoka anakotoka, akija hapa amemshika mwenzako mkono, amekuja naye, utajisikiaje mtu kama wewe mwanamke?
Ndio. Ndio. Makuruu mabaya sana.
Utajisikia makuruu mabaya sana.
Maana wanakwambia mwanamke ni kiumbe ambaye siku zote hata kama kona kosa atafanya, lakini kiumbe ambaye hurudi chini akaangalia kuna zile emotions, hisia zake.
Sasa naam, naam, ehe, naam,
Maana huwezi jua kwamba wewe utamuudhi vipi. Ni kama mtu akwambie basi si ungesubiria hiyo eda yangu iishe ndo umlete mwanamke.
ehe, iishe, umlete, naam,
Maana hivi ni kama kunaonyesha vishindo. Hata kama umeambiwa kwamba wewe mwanamume hukai eda, basi walau ungekuwa unayafanyia kwengine na sio kumleta hapa nyumbani.
vishindo, Unaona sasa huyu huenda hakukaa eda kwa sababu ya vitu kama hivyo. Inategemea yule mwanamume alimwambia nini baada ya kupewa talaka.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tunatakiwa turudi nyuma, tusimwambie tu kwa nini hukukaa, ulitakiwa kukaa.
Ndio.
Unajua vitu vingine kwanza tunataka tufahamu kwanza sababu zake, kwa nini hakukaa eda.
Lazima ufahamu sababu zake.
Je, ni yeye mwenyewe tu alivyopewa kaona haya ni sawa bwana, kwanza kuachwa si kuanza mimi. Watu wengi waliachwa, babu zangu, bibi zangu sijui waliachwa nini, kwa hiyo hii mimi si kwanza, si wa kwanza.
Wameachwa wengi. Naam.
Unaona kitu kama hicho.
Kweli.
Labda anaweza kuwa yeye mwenyewe akaona tu atoke afanye hivyo.
Sawa.
Na ama kwa upande mwingine ni mwanaume labda amemwambia kuna kauli gani amemwambia huyu, ndio maana akaamua asikae eda. Kwa hiyo hapa kuna sababu. Sasa ikiwa wazazi sasa hapa inatakiwa walifanyie kazi. Ikiwa mtoto huyu hakukaa eda, mtakiwa mkae chini mmuulize baba, kwa nini hujakaa eda?
Ndio.
Sasa pale ina maana kwamba familia ndo ziweze kusolve jambo hilo kwa urahisi zaidi ikiwa mtoto amerudi nyumbani na hajakaa eda.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo hatuwezi kulazimisha ikiwa mume amemwambia kwamba sitaki ukae hapa.
Naam.
Na ama labda kamuonyesha makuru kama hayo na akaamua kuondoka. Utakaa uone mwenzako anapandishwa kwenye kitanda chako pale, hauwezi kukaa, wewe ni binadamu na moyo ni nyama.
Hawezi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huenda kulikuwa kuna sababu ambazo zimefanya asikae eda.
Naam.
Na ama kwa upande wa talaka hizo tatu tunahesabu kwamba ni hiyo moja.
Ni moja tu peke yake.
Na sasa tuseme mfano sasa ndio amekosa kukaa hiyo eda na amerudi zao kwake nyumbani. Kule nyumbani kwao ataenda aseme labda anakaa ama ndo itakuwa ndo hivyo hivyo, anaweza kuendelea na maisha na akitokea mwanamume kuja kumposa bado anaweza olewa.
Sasa hapa lazima kwanza amalize hizo hedhi tatu. Lazima amalize.
Ndiyo.
Kwa sababu atakaporudi pale nyumbani si kwamba eti kwa sababu amekaa nyumbani basi ndo ile eda kwamba hana. Bado anayo.
Ndiyo.
Akikaa pale kwa mume wake aliyomwacha atakuwa yuko nayo, na hata akitoka kwenda nyumbani kwao ile eda bado yuko nayo vile vile. Asije kafika nyumbani kwao akasema kwamba mimi nimeshaachwa, basi sasa hivi nitajifanyia mambo yangu ninayotaka mwenyewe. Yeye kama mwanadamu, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu, ndio ile sheria ni ya Mwenyezi Mungu, si ya binadamu.
Kweli. Ndiyo.
Lazima ile sheria aitii mahali popote pale atakapokuwa.
Naam.
Hata kama ikiwa hajakaa pale, basi atakapokwenda nyumbani kwao pia vile vile ile sheria inamfuata vile vile. Kwa hiyo hata kama atakuwa nyumbani kwao atakaa hivyo hivyo hizo hedhi tatu zikimalizika, sasa yule mwanamume kama bado hajarudi, ina maana kwamba ameamua hivyo na hakuna otherwise hapo.
Ndiyo. Mashallah, mashallah. Na tukiangalia swali lingine, mume amekuacha alafu hataki kukupa talaka, anasema wewe mwanamke ndio umpe talaka.
Naam.
Ipi hukumu wake? Maana ameshakuacha lakini hataki kukupa talaka.
Naam. Kukupa talaka, naam. Na wanaume wengi wanakuwa hivyo. Na sijui kwa nini wanafanya hivyo.
Alafu kesho atakuja kulaumu kwamba yule mwanamke ndo aliitisha mwenyewe, mimi sikumpa.
Ehe. Na hapa sijui kwa nini wanaume wengi wanafanya hivyo. Wengi wao wanafanya hivyo. Sikiliza Haifa. Mtoaji talaka wa kwanza tunamjua hapa ni mwanamume.
Ndio.
Na muamuaji kutoa talaka ni huyu huyu mwanaume. Na mpaka utoe talaka hutakiwi kulazimishwa. Ni wewe mwenyewe nafsi yako imeamua kwamba mwanamke ni hiari yako kwamba nimeamua kumwacha huyu mwanamke.
Ndio. Hiari. Ndio.
Sasa ikiamua kwamba humtaki, kinachofuata ni nini? Si umpatie talaka yake, akae eda yake na aondoke.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hutaki kumpa talaka? Unajua kwa nini mwanamume huyu anasema, unajua wanaume wana ile kusema kwamba namuacha na simpi hiyo talaka, unaona na namkomoa, yani wanasema ile kukomoa. Kwa sababu anajua atakapokuacha, atakapokupatia ile talaka, unaweza ukatoka na ukaenda ukaolewa na mwanamume mwingine.
Mwingine.
Sasa basi kama unalijua hilo hulitaki, unamwachia nini?
Ndio.
Kama hilo unaona kwamba hulitaki, unamwachia nini? Ina maana basi ulikuwa mwanamume bado unampenda,
Ukimuona na mwanamume mwingine ama kishaolewa, roho inakuuma.
roho inakuuma. Basi ina maana kwamba ilikuwa yani bado unampenda.
Bado unamtaka. Na kama ulikuwa unamtaka, tuseme ni kiburi, ulikuwa hutaki kujishusha chini, kufika kwake kumwambia labda mimi kweli mke wangu imekuwa hivi, lakini mimi bado nataka turudiane.
Si urudi tu na useme hivyo. Kulikuwa unasema kwamba mimi labda siku, yani una sasa huyu ni yule ambaye kaamua kumtelekeza sasa.
Ndio.
Alafu kumpatia talaka hampatii. Kwa sababu talaka si maandishi Haifa.
Ndio.
Ni matamko. Ukitamka tu basi ile talaka basi imepita. Yale maandishi ni ushahidi yule msichana apeleke kwa wazazi wake.
Ndio.
Ule ni ushahidi tu. Kwa hiyo ina maana kwamba akimwambia kwamba nimekuacha, hiyo tosha tu peke yake.
No.
Na tusianze kuoneana. Midamu umeona kwamba umtaki, mwache. Na utakapomwacha mwachilie ndiye akaendelee na maisha yake kule.
Ndio.
Lakini ukisema kwamba mimi sikutaki, unajua wanaume wanatumia hivi, sikutaki nenda nyumbani kwenu. Hakuambii kwamba sikutaki nimekuacha.
Ndio.
Sikutaki nenda nyumbani kwenu. Sasa ukiniambia nenda nyumbani kwetu, alafu tena umemtelekeza kule, unataka afanyeje?
Ndio. Wakati na yeye pia anataka aendeleze maisha yake. Maana mwisho wa siku wewe utakuja utaleta mwanamke mwingine ndani, maana hutojali.
Si ndio?
Yeye atakatua kaida yake amalize, kama Mwenyezi Mungu atamjalia nusra nyingine hewala.
Naam.
Hakumjalia, angalia, endelee na maisha yake.
Kwa hiyo tunachoomba pa ndugu zetu, vijana wetu, kaka zetu, ikiwa umeona kwamba mwanamke huyu humtaki na umeshachoka naye, uzuri tu kama vile mlivyoona kwa uzuri, basi pia muachane kwa wema pia vile vile.
Naam. Ndio, ndio.
Mpatie talaka yake, muachane kwa ustaarabu, kila mtu aende na ashike maisha yake.
Ndio.
Lakini isiwe ni ile masuala kwamba kusema kwamba kukomoana.
Ndio.
Unamwambia nenda nyumbani kwenu, alafu talaka itakufuata huko na haujampatia hiyo talaka yenyewe.
Ndio.
Unataka huyu mtu afanyeje?
Ndio.
Yaani sasa kule huko ndo sasa kukomoa sasa. Yaani anaamua kwamba kukomoa, simpatii talaka na eti anipe mimi.
Naam.
Wewe kwa sababu ndo umemtaka autoke pale, na maana wewe mwanaume ndo ulitakiwa kumpatia huyu mwanamke talaka, si mwanamke akupatie yeye talaka.
Ndio.
Masuala ya mwanamke kumpatia mume talaka, hii ni hukumu na sheria nyingine tena. Hii talaka ya mwanamke kumpatia mwanaume ina maana kwamba hii inaitwa talakul khul'i. Kama unakumbuka nyuma tulikuwa tumeshasoma talakul khul'i.
Ndio, ndio.
Hii talakul khul'i ni ile mwanamke ameolewa pale, yuko pale ndani ya nyumba na akaamua kwamba mwanamume mimi simtaki.
Ndio.
Yeye aamue kwamba mwanamume si mtaki.
Simtaki.
Kwa hiyo hapa ndo kuna hii talaka inaitwa talakul khul'i. Mwanamke huyu itabidi atoe katika mahari yake ampatie huyu mwanaume, ama atafute mali nyingine na ampatie huyu mwanaume. Kwa hiyo hapo unakuta mwanamume huyu anaweza kumwambia kwamba mimi labda ili basi kama wewe hunitaki, unataka mimi tuachane na wewe, basi mimi nataka unipatie pesa kiasi fulani. Sasa hapa tena unakuta mwanamume mwingine anakuwa yuko na tamaa. Anakutajia kiwango cha pesa nyingi ambacho unaona kwamba labda hutaweza kukitoa. Wanaume huwa wanafanya hivi. Kwa hiyo huyu kutokana na swali lake, yeye mwanamume ndo anatakikana ampatie huyu mwanamke talaka, kwa sababu huyu mwanamume ndo alikuwa hamtaki huyu mwanamke. Si mwanamke ampatie talaka, si mwanamke yeye ndo alikuwa hataki, ni yeye mwanamume ndo alikuwa hataki. Kwa katika hukumu na sheria ya dini, yeye mwanaume ndo atoe talaka ampatie mwanamke. Ndio hivyo inavyotakikana.
Naam, shukran sana ustadha. Hapo nadhani itakuwa umeeleweka na maswali yetu itakuwa umeyajibu kiufasaha.
Alhamdulillah.
Na mwenye labda atakuwa hajaelewa, insha Allah atatutumia bado maswali katika mitandao yetu ya kijamii na kuweza kufahamu zaidi, kwani ustadha yuko hapa kuweza kutujibia maswali yetu. Shukran sana ustadha kwa kuweza kuwa nasi kuanzia kipindi kilipoanza hadi tunapomalizia. Na Allah kujazie kheri, akupe nuri na tupe uhai zaidi tuzidi kuwa pamoja.
Sote inshallah. Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Ustadha Sofia umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Ameelezea kiufasaha kuhusiana na kukwambia kwamba hakuna talaka tatu kwa mpigo, talaka ni moja, ila ni kwamba ziko na mpangilio wake. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalama.